Joseph Irungu maarufu kama Jowie amekata rufaa akitaka hukumu ya kifo dhidi yake kubatilishwa. Jowie anadai kuwa kifungu cha 379 4 cha kanuni za makosa ya jinai ni kinyume na katiba kwa kuwa kinamnyima haki ya dhamana waliohukumiwa kifo wanaposubiri rufaa waliowasilisha kusikizwa na kuamuliwa. Irungu kadhalika anaitaka mahakama kubatilisha hukumu ya kifo iliyotolewa na Jaji Grace Nzioka kwa madai kwamba adhabu ya kifo ni mateso ya kikatili na unyama na kuwa inakiuka ibara ya 25 ya katiba ya nchi. Irungu mwenye umri wa miaka 33 alipatikana na hatia ya mauaji ya kikatili ya mfanyibiashara Monica Kimani katika makazi yake katika mtaa wa Kilimani jijini Nairobi usiku wa tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2018.